Je, inafaa kupeana futari na Shia?
Mashia wako makundi, wapo makundi.
Makundi.
Shia yoyote ambaye ana itikadi, anaamini na anasema ya kwamba Qur'ani ina mapungufu, Qur'ani imechakachuliwa, ndani ya Qur'ani kuna aya chungu nzima na sura chungu nzima zilikuwa zikimtaja Ali, masahaba wakanyofoa nyofoa, hao tuwaogope na tuwakimbie, sababu hao wanamtia doa na dosari Mola aliyesema katika Suratul Hijri, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha Qur'ani hii na sisi ndio tutailinda, hakuna anayeweza kuichakachua. Yeyote katika Mashia anaisema Bibi Aisha alikuwa ni mchafu, changudoa, malaya, huyo sio mwenzetu, huyo anamtukana mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yetu. Yeyote katika wao anayemtukana Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hatuwezi kukubaliana naye, na sisi huyo sio mwenzetu. Lakini wakisema kwamba sisi tunawapenda masahaba wote ila tunampenda zaidi Ali, hatutakiwi kuwalaumu, hatutakiwi kuwalaumu. Mapenzi sasa, shida inakuja pale wanaposema kwamba Abubakar yuko motoni, Umar yuko motoni, Abubakar kalaaniwa, Umar kalaaniwa, Aisha kalaaniwa, Hafsa kalaaniwa. Hayo yako wanayasema, klipu zao tunazo, vitabu vyao mimi ninavyo chungu mzima ofisini kwangu. Hao kwa kweli ni mtihani. Mimi si mtu wa migogoro na si mtu wa madhehebu, na hamjawahi kunisikia nikitaja madhehebu ya watu. Hata hili swali mmeniuliza, siwezi kuacha kusema. Sasa kwa kuwa mmeniuliza, kama huyu unayemzungumzia mnapeana futari, mnasaidiana, ni mtu ambaye anasema Qur'ani ina mapungufu, Bibi Aisha alikuwa muhuni, sijui Sayyidina Abubakar alikuwa kadha, Sayyidina Umar kadha, anawatukana kwa laani masahaba, kana naye mbali. Sasa Bibi Aisha ni mama yetu, anaitwa Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu wote. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam. Je, msafiri akiweza kufunga wakati yuko safarini, je, ni kosa?
Msafiri akitaka kufunga yeye mwenyewe akiwa safarini, je, ni kosa? Jawabu, ikiwa safari yake ni nyepesi na anamudu funga na kufunga kwake hakutompa shida wala tabu, ni nyepesi kabisa safari kwake, hajapata dhambi, hajapata dhambi. Na akiamua kuchukua ruhusa ya Allah akala mchana Ramadhani, hata kama amepanda ndege masaa matatu masaa manne, pia hajafanya makosa. Shida ni pale alipolazimisha kufunga alafu yuko taabani, kachoka, kadhoofika, hapo atakuwa amejiletea madhara yeye mwenyewe na atakuwa amefanya makosa.
Naam, swali ambalo liko nje ya mada anasema, samahani Sheikh kwa kuuliza swali nje ya mada. Nina jirani yangu ananisumbua sana, halafu mimi najua dini alhamdulillah, haki za jirani, ila yeye ananisema ninavovaa hijabu hataki nile vizuri, anatumia wasichana watembee na mume wangu, nikipita ananisonya. Mimi nimeachana naye ukaribu huyu jirani, namsalimia tu. Je, nafanya makosa?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jirani Myahudi na alikuwa akimsumbua sana na kumwekea mauchafu nyumbani kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka asubuhi akakutana na ule uchafu, alikuwa anausomba na kuutupa sehemu yake. Kuna siku aliona ule uchafu haupo tena, akaenda kuswali swala ya asubuhi. Aliporudi akaulizia, mbona leo kile kibarua sijakiona?
Tasel.
Akaambiwa huyu bwana Myahudi anaumwa leo. Akamfuata ndani kwenda kumpa pole. Myahudi akastuka, kama kweli wewe ni mchawi, Unanifuata mpaka ndani, unajua mimi naumwa. Jambo ambalo lilikuwa halihitaji nini? Halihitaji uwe mchawi. Mtume akamwambia, kibarua ulichonipa kila siku sijakiona, unaniwekea uchafu kila siku. Kwa hiyo nikaulizia, nikamwambia jirani yangu naumwa, nimekuja kukupa pole. Amejisuta, ameona aibu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu. Jitahidi kuishi na jirani yako kwa uwema kadri ya uwezo wako, na jitahidi kuepuka shari zake na ubaya wake. Akipata matatizo mkimbilie, fanya kwa ajili ya Allah. Na pale unaona kwamba hapa hapana, kama mwanadamu kwepa, ruhusa ukwepe shari zake, ubaya wake, lakini usimrudishie ubaya kwa ubaya. Ama kitendo cha kumsukumia mume wako wa mabinti ili toke nao, hilo ni kosa kubwa. Kama ushahidi unapatikana, unaweza ukamwambia unafanya kadha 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 na ushahidi hapa, unavyofanya sivyo. Au la, mvae mume wako mwenyewe, mtie kamba mumeo, si mnasemaga hivyo? Mbona unanitia aibu wewe babu? Wakati mwingine hata huna haja kugombana wewe mwanamke. Kama mume yuko strong angebabaika na vibinti. Kwa hiyo dini na mzazi mwenzako umseme, umpe dawa. Kama mume wako ananyoka, wewe umenyoka, yule atapiga kelele, wewe mwisho atachemsha mwenyewe. Wallahu a'lam. Mtuombee dua. Mimi naamini katika nyinyi kuna mawalii wa Mungu. Kuna watu ambao wana ukaribu na Allah kuliko hata mimi. Naamini kuna watu wakinyanyua mikono Allah anawastahi kuwarudisha patupu. Kwa hiyo nimewabebesha dhima na Allah anasikia. Mimi naomba na nyinyi mtuombee, na mimi nawaombea kila la kheri. Allah afungulie milango ya kheri. Allah akupeni wepesi katika mambo yenu. Mwenye maradhi Allah mponye, mwenye magumu Allah mpe wepesi, mwenye maisha yake kuwa magumu Allah mpe maisha yaliyo mazuri, mwenye dhiki Allah mpe faraja, mwenye maradhi Allah mvue maradhi yake. Allah tunakuomba sote tuvue maradhi, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah tufurahishe hapa duniani hadi akhera, kama tunavyokutana kila mwezi kwa ajili yako na kwa ajili ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kukumbushana dini yako.
Sallallahu.
Tukutanishe siku ya Kiyama katika pepo al-Firdaus al-A'la pamoja na wazazi wetu wawili na vizazi vyetu. Ya Rabbi, tuongozee watoto wetu na vizazi vyetu. Ya Rabbi, tuongoze sote katika njia yako. Ya Rabbi, tunakuomba utupe husnul khatima, mwisho mwema katika ulimwengu huu.
Amin.
Usituondoe duniani isipokuwa hali ya kuwa sisi ni Waislamu tena waumini waliokamilika, na utupe mwisho mwema ya Arhamar Rahimin. Ujalie maneno yetu ya mwisho yawe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, tuepushe na adhabu ya kaburi. Ya Rabbi, tuepushe na adhabu ya Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rahman, ya man allama alquran, tufikishe Ramadhan salama salmin, tukiwa na afya zetu, tukiwa na siha zetu, tukiwa na afya zetu, tukiwa na siha zetu, na tukiwa wazima. Ya Rabbi, tusaidie tuweze kufaidika na fursa ya Ramadhan, fursa ya ibada, fursa ya tarawih, fursa ya qiyamul layl, fursa ya kusoma sana Quran, fursa ya kumswalia sana kwa wingi Mtume Muhammad, fursa ya kutoa sana sadaqa, fursa ya kuleta sana istighfar, fursa ya kuleta sana uradi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah.
Wassalamu ala mursalin.